News.
Nam, asante sana Esther Kirong kwa kutupa mwanga zaidi kuhusiana na athari za swala zima la mihadarati hususan maeneo hayo ya Mlima Kenya. Na tukisonga mbele ni kwamba athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zimeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, sio tu barani Afrika lakini kote duniani. Mafuriko yalikumba mataifa kama vile Pakistan na Nigeria, huku kimbunga cha Freddy kikisababisha maafa katika mataifa ya Malawi, Msumbiji na Madagascar. Kiangazi cha muda mrefu kimeathiri mataifa ya pembe ya Afrika likiwemo taifa la Kenya ambapo zaidi ya watu milioni 4.2 wameathirika kutokana na baa la njaa, viwango vya joto vinapozidi kuongezeka duniani. Maisha ya wanyama na binadamu yanazidi kuwa hatarini, huku ripoti ya jopo la mabadiliko ya hali ya hewa duniani ikiyataka mataifa kupunguza utoaji wa gesi ukaa. Beldin Waliaula na kina cha taarifa hii.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanazidishwa na matumizi ya mafuta na gesi kwa wingi, viwanda pamoja na magari ambayo yanatoa gesi ukaa angani ambayo inasababisha ongezeko la joto duniani. Kwa sasa viwango vya joto duniani ni nyuzi joto 1.1 ambavyo ni vya juu ikilinganishwa na miaka ya 90, huku kiasi cha gesi ukaa angani kikiongezeka kwa zaidi ya asilimia 50.
And so when you hear climate change, it's very much about how climate now is basically posing an existential threat to human beings. We know now that human activities very much contribute to climate change.
In addition to drought, African populations are experiencing floods, heat waves, and outbreak of climate change-related diseases.
Kulingana na ripoti ya jopo la mataifa la mabadiliko ya tabia ya nchi, viwango vya joto duniani vinafaa kusalia chini ya nyuzi joto 1.5, kwani kiasi cha kaboni kinadhamiriwa kuongezeka siku za usoni kutokana na ongezeko la viwanda.
You hear mostly that we need to ensure that the temperatures remain at 1.5 C before our pre-industrial age. And so that means everything we do must be very much mitigated. That's why you hear mitigation. We have to adapt where we can. But because now we know that the planet is warming anyway, so there's something in the atmosphere, which is CO2. And so as much as we want to limit the emissions, we now must think of removing some of these emissions that we put in. So think about it as planetary waste removal.
Ila kuhakikisha viwango vya joto duniani vinasalia chini ya nyuzi joto 1.5, utoaji wa gesi ukaa unafaa kupunguzwa kwa asilimia 43 ifikiapo mwaka 2030. Akizungumza katika kongamano la majaji la kuhakikisha Afrika inasalia kijani kibichi, Rais William Ruto alisema wakati wa kupunguza kaboni na kutumia vifaa ambavyo haviharibu anga ni sasa.
Do we continue the fossil fuel powered industrialization, which is destroying our globe with disastrous effects, or do we go green?
Mataifa mengi katika kongamano la mabadiliko ya tabia nchi mwaka jana ya COP27 yalikubaliana kuwa kutakuwa na kikapu cha kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri mataifa yanayokuwa haswa Afrika. Ila mataifa haya bado hayakukubaliana kwa mwafaka wa kupunguza utoaji kaboni.
We need to continuously have a political conversation that then ensures countries put laws and limits to how much we emit, and countries that emit more need to compensate or work with countries that emit less.
Baadhi ya mbinu za kupunguza utoaji ukaa ni kupunguza matumizi ya mafuta kama petroli, kutumia teknolojia ya kutoa ukaa ulioko angani kwa sasa na hata kuhifadhi nishati, kwani haya yatapelekea kupunguza viwango vya joto duniani.
You hear, I mean, don't pollute. Think about changing how you use energy, whether it's for even clean cooking technologies, how vehicles now have to emit less, but also go it to electrical vehicles, how industries must now think about other alternative sources of energy that has not pollute the air. So it's an all-in effort. I think beyond industry, it's also how we live, how we work, how we learn.
Beldin Waliaula, KTN News.
Naam, na mipango ya